Hii ni Dozi Juu ya Dozi kwenye Cha Asubuhi.
Dozi juu ya dozi.
Ehe.
Aha, dozi juu ya dozi bwana. Unajua juzi mtoto wangu alikuwa anaangalia status kwenye simu ya bibi yake.
Mm.
Akakutana na video yangu mimi niliposti nikiwa hapa natangaza. Kwa hiyo nikawa nimekata klipu nikaposti status.
Mm.
Alivyoangalia akamwambia bibi yake, "Ah, Maria Kalonga huyo anapambana."
Da.
Mwanawe. Ah, hiyo kawaida.
Akasema Maria Kalonga huyo anapambana. Ah, Maria Kalonga anapambana. So, sijui unaelewa.
Watoto sasa hivi kuwajua wazazi wao majina, kitu cha kawaida yani, friendly.
Yani ni jambo tena, sio jina moja, anakujua full.
Mm.
Mimi mtu wangu kombea akutajia majina matatu ya kwangu, anakutajia full, yani yote.
Mimi mwenyewe hivyo hivyo.
Na ukimuuliza anaitwa Maria Kalonga au anaitwa fulani jina jingine, yani anakutajia yote.
Sio
Mwenye mtoto wangu mkubwa naye ukimuuliza hivyo hivyo.
Tuache bwana.
Mwanangu utasikia mimi naitwa Asha Juma Idi Bangla.
Haya, sasa kwenye dozi juu ya dozi leo tunachokijadili kinasema tofauti ya watoto wa kizazi kilichopita na kizazi hiki ni ipi?
Mm. Mm.
Tofauti ya generation ile na generation hii. Hivi ni generation nini? Maana tukisema kizazi kilichopita hapo tunazungumzia hadi generation Z hapo.
Yeah.
Yeah.
Hiki ni kizazi cha dijitali.
Kizazi hiki sio ni generation nini? Cha kidijitali.
Tulianzaga ile 2000 tukawa tunasema karne mpya tuliipa jina nini ile New Millennium, si ndio? Ndio hivyo hivyo nani.
Sasa tofauti ya kizazi kile na kizazi hiki ni maana sisi kizazi chetu ilikuwa hata kushika simu ya mama huwezi. Lakini sasa hivi mjukuu anashika simu yani kama ya kwake, muda wote yuko nayo.
Uwezi. Kizazi cha nyuma watu walikuwaga waoga, lakini sasa hivi watoto sio waoga ise. Wanataka kujua.
Yaani wana uthubutu wa kutaka kujua vitu vingi.
Mm. Wana uthubutu vitu vingi sana, ndo tofauti yani. Kipindi cha nyuma mtu anakuwa yani unakuwa muoga muoga mpaka uambiwe
Petro Mzigo, tofauti ya
Naam.
hivi hivi.
kizazi kilichopita na kizazi hiki.
Nilikuwa nasubiri Jumaidi endelee kumalizia kudadavua, alafu na mimi nipate point.
Mm.
Tukakavulie maana Jumaidi ameshadadavua.
Yani hawana uoga, afu kilichopita walikuwa waoga. Basi ndo tofauti.
Kivipi?
Yaani uoga kumwogopa kwanza mtu wakati mwingine, yani tuseme sio uoga, adabu ilikuwa inatangulia. Adabu ilikuwa inatangulia kiasi kwamba mpaka mtu anakuwa kama vile mjinga fulani, kama vile muoga, lakini watoto wa sasa hivi cha kwanza anakutesti.
Anakupimia kwanza.
Ehe, ukimkazia anarudi katika adabu, lakini bado yupo katika ile hali ya kutoogopa kitu, lazima akijue. Lakini katika kukujua kwake kiujanja fulani hivi bila kumgutukia kama vile atavunja heshima kwako. Lakini mwisho wa siku wao wana uthubutu wa kutaka kujua vitu kwa haraka bila ya kuogopa. Sisi zamani tulikuwa tunaogopa, alafu baadaye tunaonekana sasa huyu anatakiwa ajue kitu, ndo unaelimishwa pale. Ndio ipo hivyo.
Hichi ni kizazi gani?
Ndo nilikuwa nauliza hiki kizazi cha dijitali Juma anasema.
Mm.
Maana hii sio generation Z. Watoto wetu sisi sio generation Z. Tukizungumzia kizazi cha sasa ni watoto wetu sisi ndio kizazi cha sasa.
Watoto wetu sisi si huko hatupo.
Sio Gen Z.
Mm.
Gen Z wale Gen Z si tumecheza wote tu wale Gen Z, yani kama tumewazidi ni kidogo yani hivyo.
Mm. Kidogo.
Lakini ndio hiyo hiyo. Wewe Generation Z hujamogesha wewe? Generation Z hujamogesha?
Sababu Gen Z tunavyozungumza ni kuanzia 2000 na ngapi? Na 5 hivi.
Si ndo hao? Au Gen Z.
Ndio hao eh? Basi yeye ndio kizazi hicho.
Kwa kimsingi tumewazidi sana.
Basi tuseme kuanzia 2005 kuja huko.
Kwa hicho nacho tunakitema kama kizazi cha sasa au? Actually, tofauti mimi nauona ni kwenye exposure. Ufahamu wa mambo. Watoto hivi sasa wanafahamu mambo mengi sana. Kwa maana ya kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia ndo kipindi ambacho wao wamekuwa kukiwa kuna maendeleo hayo. Kwa hiyo imekuwa rahisi wao kuwa karibu na dunia na mambo yake kwa kiasi kikubwa kuliko ilivyokuwa kipindi ambacho sisi tunakuwa sisi wazee wa zamani. Kwa of course huo utambuzi ndo unakuja kuleta sasa athari mbalimbali, zikiwemo hizo kuongezeka kwa mmomonyoko wa maadili na vitu kama hivyo, lakini vile vile Yeah, japo of course ina advantage na ina disadvantage pia, lakini kitu kikubwa ni hicho tu, exposure. Watoto wa saizi wanafahamu mambo mengi sana.
Lakini unajua nani Petro, tukija neno watoto, mimi nafikiri si chini ya miaka 18.
Hata sasa hivi hata
Wamo humo ya, ndo humo ya,
Kuna wale
mtoto akiwa yuko sio chini ya miaka 18 bado anajua, yani mtoto ana miaka 15, 16 anajua vitu vingi kuliko wewe.
ndo humo.
Mimi na mtoto wa dada yangu sio mkubwa.
Ndio.
Yaani kwenye miaka nadhani ana miaka 9, 9 10.
Ndo hao sasa wajanja sana.
Na mara nyingi huwa nikienda labda kusalimia akiwa na homework utasikia auntie, tufanye wote homework.
Mm.
Yule mtoto kuna vitu anafundishwa shule, akiniuliza anaviangalia hapo anasema hivi vitu mimi si nimesoma nikiwa form 3.
Mm. Anafundisha sasa hivi umeona?
Anafundishwa sasa hivi. Kwa hiyo mitaala pia wanayosoma shuleni inawapa watoto kutambua vitu vingi, vitu vikubwa, vitu vipana.
Yeah. Mm. Mm. Kwa sababu sasa hivi hata somo la kompyuta lipo shule za msingi. Sasa zamani mpaka wamaliza form 4 hujui kompyuta.
Aha. Ndio hicho tulichokuwa tunakisemea.
Unaenda kwenye kazi, unapewa kazi, unaanza kuweseka.
Kwa hiyo unaanza kushangaa. Kwa hiyo watoto sasa hivi wana exposure kubwa kuliko sisi, hiyo la kwanza.
Mm.
Kuna andiko nalipitia hapa, ili andiko limenirekebisha kutoka jarida la Trinet.
Mm.
Wao wanasema Generation Z.
Yeah.
Hichi tunachokizungumzia sisi ni Generation Alpha ambao ni 2009, yani 2010 mpaka
Alpha. Mm.
Mpaka sasa.
sasa, lakini Generation Z ni kuanzia 95 mpaka 2005.
Gen Z. Okay.
Kwa mimi ni Gen Z, okay?
Na ndo maana se
Uliona nimeshangaa kufanya amna, itakuwa kuna marekebisho kidogo.
Yeah. Alafu Gen Y ni 81 mpaka 94, alafu kuna Generation X ambao ni 65 mpaka 80, alafu kuna Baby Boomers ambao ni 46 mpaka 64, ambapo wazazi wetu wengi ndo Baby Boomers.
Hawa baby ndo baby boomers ndo wale walikuwa wanapiga picha hivi.
Yeah.
na ua studio picha na ua au sio?
Uwa studio hata hawa watoto wa 80 wamepiga, sio wanapelekwa.
Mm. Eh.
Alafu na kiti kirefu.
Ndio kuanzia 80, kitu kirefu kuanzia 80 kwa. Sasa Gen Z kwa nini wako hivyo? Kwa sababu wamekuta katika vitu vingi sana vya kiteknolojia wanataka kuvifanya.
Utandawazi. Petro, tusomee hilo andiko chapchapu ili tuende kwenye unafahamu
Mm.
Yeah, ndo hilo hapo limeishia hapo tu
limechambua hivyo.
Kwa hiyo 95 hadi 2000 na kitu.
kuelezea ya utofauti au ni Gen Z, lakini hichi
Gen Z.
Wanataka mambo mengi yafanyike.
na tukizungumza hivi kweli unaweza kuja kuona utofauti wa Gen Z na Gen Alpha.
Mm.
Ila sasa Gen Z na Gen Y, mimi sidhani kama kuna utofauti.
Alpha hakuna tofauti na Gen Y.
Mm.
Yeah, almost hakuna tofauti sana.
Yaani hakuna utofauti.
Ila wa Gen Alpha,
Mimi nadhani Gen Z ingeanzia kuanzia 2000 kamili.
Yeah.
hawa ndo Kiingereza kingi sasa, ndo hawa saizi 2010 ambao.
Kuna ile meme inasema miaka inakimbia. Kwa hiyo waliozaliwa 95 mwakani wanagonga miaka 30. Ni kuzeeka.
Sasa Gen Alpha hawa ndo hawa watoto ambao wanajua mengi. Nilikuwa naongea mimi katika ile point yangu, wanajua vitu vingi, so waoga.
Na hawaogopi yani.
Yani hawa ndo Alpha ambao Petro hapa amegusia, hawaogopi kitu yani.
Basi hayo ndio ambayo tumeyajadili hapa kwenye Dozi juu ya Dozi, tofauti ya watoto wa kizazi kilichopita na kizazi hiki ni ipi. Petro ametoa kwake, Juma ametoa kwake, na mimi nimetoa kwangu kwa uchache kwa vile ambavyo ninafahamu. Twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.